Kwa hiyo swala la anwani za makazi ni la kufa na kupona, na Mheshimiwa Rais amelitaja ni operation. Ni waombe tuendelee na maandalizi. Serikali za mitaa ndio mnaojua watu. Mikutano yenu sasa, mkijadili jambo lolote, ingizeni na sensa. Waambieni tarehe 22 kila Mtanzania atahesabiwa. Tarehe 22 Agosti kila Mtanzania atahesabiwa. Mahoteli yote, magesti yote yako chini ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Unaona watu walivyo na mamlaka hao. Lodge zote. Maana yake unao mamlaka na wapa mamlaka ya kuwaita wenye hoteli wote katika eneo lako, waambie tarehe 22 kuna sensa, hakikisha katika hoteli yako wageni wako wanahesabiwa.
Kuna mwongozo unaokusaidia kupata majina. Tunajua wote viongozi hapa tuliopo kwamba majina yanapatikana kutoka huko huko kwenye ngazi ya serikali za mitaa. Ule utaratibu huo huo unafuatwa kwa sababu mfumo wa anwani za makazi haujaja kubadilisha majina wala haujaja kutoa majina. Majina yanatoka kwenu kwa kuwashirikisha wananchi na kufuata taratibu zile zile. Kinachosisitizwa hapo ni zile sifa za majina yanayotakiwa kutolewa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amesema kwamba majina hayatakiwi kuwa na ushabiki wa kisiasa, wa kidini, lakini yawe na staha na majina ambayo yanaweza kutamkika, lakini pia hata mbele ya watu, hata kama yanatamkika, basi liwe na staha mbele za watu, sio kwamba utatamka jina watu wengine wanainama chini kwa kuona lile neno ambalo umelitamka. Kwa hiyo kuna sifa ambazo zitatumika katika kutoa majina hayo ambayo yatapendekezwa na wananchi, yatapanda kwa ngazi zote za kuridhiwa na mwisho wa siku yatatumika katika kutoa anwani za makazi.
Nyinyi ndio mtakaokuwa wasimamizi wakuu wa zoezi la kutenga maeneo ya kuhesabia watu. Tunategemea kuanza tarehe 18. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tutaanza na wilaya ya Ubungo. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa wilaya ya Ubungo, tunakuletea timu ya wataalamu 300 kuanza nao kazi tarehe 18. Lakini la pili ambalo Mheshimiwa Mkuu wa wilaya utaomba utusaidie kwa ujumla wenu wote, wakati timu inafanya kazi, tutawaomba muweze kuendelea na kutembelea zile timu ili muweze kuona ni kwa namna gani inaendelea kufanya kazi. Teknolojia inaturuhusu, mkuu wa wilaya utakuwa hooked kwenye system, na hii teknolojia inaonesha mtendaji wa mtaa utakapokuwa unatembea na timu, mkuu wa wilaya atakuwa anakuona unapofanya kazi yako. Kwa kila siku ya Mungu, mtendaji wa mtaa, mtendaji wa kata, mkuu wa wilaya atakuwa ameona umekava kiasi gani cha maeneo yake kwa siku hiyo. Pale ambapo ataona hataridhika na utendaji, mkuu wa wilaya atakuwa tayari kutoa taarifa kuja kwako, atachukua hatua anazoziona yeye zinafaa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ametoa maelekezo, tufanye kazi hii kwa kushirikiana na tuwe ushirikiano wa kutosha. Sisi tunaomba wakurugenzi watendaji, hawa viongozi watendaji wa kata na mitaa wapewe barua rasmi kuonesha kwamba sasa hivi wanafanya kazi za sensa na anwani za makazi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika maelekezo yako umeelezea umuhimu wa zoezi hili la sensa pamoja na anwani za makazi. Umelichanganua vizuri kabisa. Kwetu sisi benki linakuwa ni nafasi kubwa sana ambayo serikali imefanya kuturahisishia katika utendaji, hasa kwenye kanzidata na kuweza kutambua wateja wetu na hasa kwenye mikopo. Kwa hiyo inakuwa ni zoezi rahisi kabisa kwenye ufuatiliaji tunapokuwa tunawapatia mikopo na hata pia urejeshaji. Umetoa mfano mzuri, watu wanahamahama, kwa hiyo inakuwa inatoa changamoto kwenye ukusanyaji.